Ah. Sasa Junior, nikuulize tu swali moja tu. A simple question. Hmm? Simple question. By the way, kama kuna kitu nimechukia ni watu kuniexpose kwa mtandao. This was my business between me and Director J. Because Director J alikuwa na my money. Reason behind ya mi kuattack mtoto ilikuwa ni hii. Director J anipe my 30K. Unaelewa? So, you, Uncle Simeon and the other some YouTubers, it means mmepata content. Yeah. Of which, by the way, the more watu wanachukulia mi kuwa advantage cause by the way, I'm not happy some of the things yenye watu wanafanya. Reason behind ni kuwa ni mimi hii deal ilikuwa ni story yangu na Director J, of which nitaka niweke kwa mtandao juu nilijua pesa nita request from my director itamshinda bei, unaona? So nyinyi, you, Kito, Uncle Simeon and some other YouTubers wenye those that are using my name to be like content. Yeah. So let me assure you one thing. I just want to count one by one, one by one. Reason behind inafanya niongee hivyo. I mean kitu najaribu kumaanisha ni hii. Mtu yeyote mwenye ataongelea story kuhusu Mophaa sijui. 'Cause I'm fighting for my, but then mimi na fight ya maisha. I'm fighting for my money. I want my money. Mimi nimetoka from the poor background. Junior, where you know. You know si home venye si ukaa. Of which, by the way, jana siwezi danganya nimewekewa 50K na Director J.
Si
Hmm? Nimewekewa 50K na Director J. Nimpinie location akuja achukue mtoi. Nimezima phone by the way after amenitumia do. Juu haizi nipea do nusu nimpatie mtoi. By the way, mimi by the way na feel vibaya and then kuna mafans wanachukulia my advantage kuwa matusi. So wamepata chance ya kunitusi, of which the more wananitusi the more na by the way naweza ua mtoto na nijinyonge. Because siwezi ua mtoto na niendelee kuishi. Naweza achana na hizo do niue mtoto na nijiue. Because sometimes na feel like I'm not in, I'm not, but then sometimes nikikaa na feel like mi si mtu important. Juu mimi ni mtoto wa single mother.
But sasa unajua wewe ndio
My father died.
wewe ndio
My father, I remember the time alikufa, I was in form 4, term 3. Term 3 by the way. Nilikuwa almost naenda kufanya my exam. So mi hufeel vibaya cause me I'm the one mwenye nasimamia everything home. My mama ananichukua kuwa the dad, ananichukua kuwa kama the big brother, ananichukua kuwa kama mtu yule cause akikosa anything mi ndo mtu omba. Ah. But then the more naongea the more nakasirika. By the way, I'm not happy cause mafans wananitusi, wanachukulia vibaya kwa kitu nilifanya, but mi kitu nilifanya by the way, in my side mi niko right. Unaona? Hadi mi sifeel vizuri kuchukua mtoto wa director. I'm not happy. Cause mimi umaskini wangu ndio umenipush nikafika kwa situation ya kufanya kitu nimefanya bro, sacha. Na bro, watu wanakuthreaten wamechukulia my advantage ya kuthreaten. Bro, mi siwezi kuthreaten. So let me tell you that. Mi siwezi kufanyia kitu mbaya. So bro, nikifanya kitu mbaya umenikosea nini bro? Bro, I'm striving usiku na mchana. Mtoto director niko na yeye nampea food. Miriam nampea food. Si eti nawatreat vibaya. Reason behind ni mimi nipewe pesa zangu bro. So the more mimi nafight ya pesa zangu, the more watu wamepata content ya kunifanya mimi kuwa views. Example ni mtu kama Uncle Simeon. Bro, pia wewe umeanza kuingia hiyo group unanifanya mimi kuwa bro, I'm fighting for my money. Bro, mimi ni mtoto wa single mother na mama yangu ameumia sana. Mama yangu anapalilia watu miwa bro. Wewe unajua bro, you are my cousin, wewe ni mtoto wa mjomba.
Mamangu anapalilia watu wengi. Mamangu anaamka mapema mazee, anaenda kupalilia watu. I remember the time mimi nikikuja Nairobi, my mom aliuza kuku ndo mimi nikuje Nairobi. Imagine, of which mimi kukuja Nairobi bro, mimi nikakuja Nairobi, nilikuja kutafuta doo. So mimi kitu nimefanya, watu wanani accuse bro, wananitusi eti nimefanya kitu, of which mimi niko right na nitaku the more wananitusi, the more nitaendelea kufanya, cause the more amenichukia, the more mimi naona acha niendelee kufanya kitu nafanya, cause mtu kama amekuchukia, so hakuna haja urekebishe juu ashakuchukia already. So bro, mimi nitaendelea kufanya kitu nafanya. Watu watanichukia ni sawa, watu wataona mimi na fight for my right ni sawa, watu wataona this guy is from a poor background anatafuta pesa zake ni sawa bro, but mi nataka kucaution watu, but the watu wasinifanye kuwa content. They are exposing my name to be a content. They are looking for views bro. Bro, sifili vizuri. I'm trying my best fighting for what nitapata at least niende mamangu, but this time watu wa ushago wanapanda mahindi. Mamangu hana hata mbegu bro ya kupanda, hana hata mbegu. So the more nilikaa nikafikiria sijalipa rent, mamangu hana mbegu ya kupanda bro. Mi mwenyewe niko broke. I decided kufanya kitu nilifanya. Watu watanichukia bro, ni sawa. Watu watanisamehe kwa kitu nimefanya ni sawa. Of which watu washanichukia wanaendelea kunitusi bro. Let me continue nifanye kitu nafanya, acha nichukiwe tu milele. Hadi sitaki kuwa mtu wa maana mbele. Sitaki mbele. Mi naongea nikilia, naongea nikilia. Sitaki kuwa mtu wa maana hata kama ni mbele za macho ya wazazi wangu bro. Mi sitaki kuwa mtu wa maana. Mimi nafanya kila kitu nisaidie mamangu. Mamangu anakaa maisha mbaya bro, we unajua my mom is your aunt bro. So the more I saw Karo alikuja kwako bro, akasema amenimiss. Sitaki kukaribia mtu yeyote, najua na hadi wewe siwezi kukaribia. Acha kama nikupata bro, kupatwa nipigwe risasi nikiwa peke yangu, hata kama sitapewa do fucho alinipea do nusu, let me die nikiwa peke yangu. Sitaki kukufa nikiwa na watu wengi. But of which director kama hatanipea do zangu zote, alinipea do nusu, siwezi mpea mtoi kama ataniongezea hizo do zingine, siwezi. But akinipea pesa zote, mi nitampea mtoi. Mimi na fight, watu wamenitusi watu wengi bro, bado watu wamenichukia, wamenitusi bro. Kuna watu wana understand, wanajua mi ni boy innocent, siwezi kuwa mtu nafuu, naweza fanya kitu kama hiyo. By the way, I'm forcing kufanya kitu kama hiyo cause I need my money.
Ndio nakuuliza hadi kwani hizi
By the way, mi nimetoka kwa familia maskini. Wewe unajua si tumetoka kwa familia maskini, tumejaribu kupambana. My mom alikuwa anafanya kwa hoteli, I remember one time nikiwa class 6 bro, my mom alichomwa na mafuta ya mboga bro. From that day bro, mi nikaamua day nitamaliza shule niende Nairobi kutafuta pesa. Nitatafuta pesa na roho yangu yote, pesa nitapata, nitatumia mama yangu afanye kitu atafanya, hata kama ni kuvuka kuku bro, hata kama ni kitu. By the way, sikuwahi tarajia mama yangu na mimi tuishi na dada yangu na dada yangu tuishi maisha ya umaskini bro, sifili vizuri bro, naumia kwa roho yangu bro, nimetusiwa kitu nimefanya bro, acha nikwambie, si eti na regret nikilia cause next time. Pia mimi nimefanya director vibaya, of which bro, mi nataka tu pesa zangu, anipe pesa zangu, mi nimpatie mtoi, nimpatie mtoi, mi niende kwenye nitaenda, of which kitu nimefanya bro, mi siwezi enda oh. Eh. Bro, kila mtu amenichukia bro, eh, kila mtu amenichukia. Hii dunia bro, si tulikuja kutafuta, una get?
Ati mama yako na
So kitu nafanya watu wanaona mimi ni gangster bro.
hakuna vile ungefanya.
Yes, I'm a gangster, but I'm a gangster for what reason?
Ni pesa zangu bro, unaona? So watu wote wenye watanitusi ni sawa, acha nitusiwe bro, ni sawa. Of which after nimepata hizi do bro, kitu nimeplan nikitumiwa hizo do, nimetumiwa nusu 50 na I'm waiting for 50,000. Watu wakidhani ni juu ni tamaa, watu wanasema ni tamaa bro. Nataka kutumia hizo do kaa ni tamaa, of which hizo do si tamaa. Nikipata hizo do bro, nimepata 50 niko nazo, siwezi tumia hadi nilale njaa. Nikiongezewa 50 nitume home hizo pesa zote. After kutuma home, by the way, I'm going to kill myself. Siwezi kaa kuonekana mtu mbaya. Mtoto nilichukua ni mtoto innocent, hawezi jua kitu inaendelea. Kwa wale watu watanisamehe ni sawa, kwa wale watu wataendelea kunichukia milele ni sawa. Of which hata kama nitajua bro, mtu ataamua kuja matanga yangu bro, acha kaa. Na mtu ataona huyu jamaa alikuwa jambazi, hawezi kuja matanga yangu, pia ni sawa. Unaona bro, kwenye utaenda bro, fanya kazi safi bro, na usiwahi kuja kufanya kitu kama yenye nimefanya na kuishia maisha mema bro, cause mi naona maisha yangu imefika mwisho. Either nipigwe risasi bro, either ninyongwe, either nichomwe bro, but nitakuwa nimefight for my life. I'm waiting for 50K from Director J.
Hadi
Unaona bro, I'm waiting for 50,000 from Director J. Bro, ukienda home one day kama nitabaki huku, ugote wazazi bro, uambie wazazi Mophaa aling'ang'ana sana kupata hizo pesa. Mophaa alijaribu juu chini akapata hizo pesa mnatumia. Mophaa alitusiwa juu ya hizo pesa mnatumia. Mophaa aliongelewa vibaya juu ya hizo pesa mnatumia. Watu wamenitusi bro, mi each and every time bro, mi nakaa kwa msitu. Ikifika time ya kurekodi video nitume kama message. Najichaza tu nitume message watu waone pia mimi ni mkakamavu, mimi ni gaidi. I'm forcing myself bro. Sasa hadi naona watu wanasema ukae mbali na mimi. Of which ni sawa. Bro, kaa mbali na mimi usijiletee shida bro. Acha mimi nikufe kivyangu. Msalaba kaa nimeamua kubeba bro, acha niubebe peke yangu bro. Kama ni kukufa bro, nitakufa nikijua at least my mom, hata kama atakalizwa na kianza, hata kama ni kuuza mahindi ama samaki ni sawa. Mimi nang'ang'ana. Hii Nairobi tulikuja kutafuta. Kuna watu wananiongelea vibaya bro, sasa acha nikwambie. Sasa unajua mtu, don't judge kabla hujajua kitu inaendelea. Hawawezi jua mimi kitu imefanya na kufanyia kitu. Wananijudge. Kunitusi bro, acha wanitusi. Mimi sina ubaya. Na mimi mtu akinitusi siwezi muonea vibaya hata kama nitajua ni nani amenitusi. Ni sawa. Kuchukiwa ni obvious bro. Kama one day one time pia itakuja fanyika kama mimi, of which mimi sitaki kitu kufanyikia wewe kama vile kufanyikia. Ni pole. Let me relax bro, nimaliziwe pesa zangu nitumie wazazi bro. Nijinyonge. In case bro nijinyonge usikie nimekufa, make sure umeambia wazazi it was not my wish. Ni umaskini bro. Bro, mi nimelelewa na umaskini. Nimesoma nikikanyaga chini from nursery bro to class 8. Kama nakanyaga chini, nimeona kiatu bro, mi nikiingia high school bro. Hapo ndo nilianza kujua kumbe mtu unaweza vaa kiatu. Unaona? Watu wamenichukia bro, sasa acha nikwambie, kama kuna watu nimegundua, watu wanangoja bro ukue kwa shida ndo waanze kukua accuse.
Walai.
Hadi mafans wangu bro wenye walikuwa wananipenda bro, wanani accuse, wananichukua kwa mbaya. Hawajaribu kufikiria waone ni nini nikafanya. Siwezi fanya kitu bila reason. But ni sawa. Mtu kama umeuka hapo nyuma kama walifanya, utachukia, sawa, nichukie. Kama wewe una wish nipigwe risasi niende wapi nipigwe, ni sawa. Kama una wish nipitwe mahali nichomwe, ni sawa. But mi nitajua hata kama nitapata hizo pesa nitumie mama yangu nikichoma, of which I'm fighting because of my mom. My mom anakaa maisha maskini bro. Wewe unajua mama yangu bro.
Mamangu aliuza kuku bro, ndo mimi nikuje Nairobi. Bro, mimi nimekuja Nairobi bro na baba bro. Bro, nimeng'ang'ana. Bro, sasa mimi nakaa maisha ya kujificha. Bro, sitamani kukaa maisha kama mimi nakaa bro. Bro, jikaze bro. Change maisha yako bro. Bro, change maisha yako. Usitamani kukaa maisha kama hiyo. Bali sikuwahi tegemea nikiwa shule nikisoma bro, nikuje kupatana na situation kama hii bro. Bro, sijui kama bro, kama mimi bro, mambo itaenda ikuwe mbaya bro. Hata kama bro utaenda kwa moja bro, jaribu kusaidia mama. Mimi tu mama na dada yangu ndo wazazi niko nao bro. Jaribu bro. Mimi sitaki kukukaribia, so acha nikwambie, cause wataona wewe ni msaliti, wataona maybe niko na njia na wewe ya kufanya kitu mbaya.